Ndoto ya kuwa mchezaji sataranji mashuhuri duniani, yani chess, huenda ikakosa kutimia kwa binti wa miaka 13 ambaye ni bingwa wa mchezo huo humu nchini. Hayo ni kutokana na msichana huyo kukosa vyeti vinavyohitajika kumwezesha kusafiri kuiwakilisha Kenya kimataifa.
Haya ni baadhi ya mataji na tuzo alizopata Sarah Momanyi katika kipindi cha miaka 4 aliyocheza mchezo wa sataranji maarufu chess. Binti huyu mdogo ni mkazi wa Mukuru kwa Njenga na alipata mvuto wa mchezo huo kutokana na aliyoyaona katika duka la kuuza vinyago walikokuwa wakienda na nyanyake.
Siku moja akakuja akaniambia, unajua ule mchezo nilikuwa naangalia huko kwa huyo mtu alikuwa anaitwa Nyango. Ule nilikuwa naangalia huko. Sasa imekuja kwa shule yetu. Sasa mimi nataka kucheza huu mchezo.
Mwaka 2015 mchezo huo ulizinduliwa shuleni kwao na akaamua kujiunga pamoja na wasichana wengine 39, ila baada ya muda alijipata peke yake akijifunza mchezo huo pamoja na wenzake wa kiume.
Ikabidi nianze kutrain na boys. Sasa tukienda tournament peke yangu ndio nilikuwa msichana hapo.
Katika miaka 3 iliyopita amejitahidi na kushinda ubingwa wa kitaifa katika viwango tofauti. Mara ya kwanza alipopata ushindi huo alijinyakulia nafasi ya kusafiri hadi Misri, ila safari hiyo haikutimia.
Nilikuwa nafaa kwenda Egypt lakini sikuenda juu ya passport.
We didn't manage to process her passport due to lack of documents. That is the birth certificate that we were not able to get on time.
Bila ya cheti cha usafiri, ndoto yake inaonekana kusalia ndani ya chumba hiki kidogo anachoishi ndani pamoja na nduguye mkubwa na bibi yao. Ila hajafa moyo. Matumaini yake ni kuwa ipo siku njema.
Nasikia roho yangu nasikia vibaya sana. Hata yake hata kukula saa hiyo tulisikia hivyo, anasikia vibaya.
Kituo cha Sports Outreach Africa aidha kinaendelea kuchochea matumaini ya ufanisi katika maisha ya watoto wengi wanaopitia hapa.
Mchezo wa bao wa chess umeweza kuwapa watoto wa kike hapa katika kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga nafasi ya kuboresha hali yao ya maisha, huku ikiwapa pia matumaini ya kuweza kupigania taji tofauti kimataifa na kuweza kutamba katika mchezo huu katika siku za usoni. Lina Mohamed, NTV, Nairobi.